Habari yako mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati, matumaini yangu basi uko makini kabisa mbele ya luninga yako kufuatilia kipindi pendwa cha mapishi. Na nikusihi basi uwe nami Zainab Issa kwa muda nusu saa kwa udhamini mkubwa wa Isis Bakhresa, kampuni inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Leo kupitia Mahanjumati basi tuna pishi ambalo wengi wenu waliomba na waliomba tuonyeshe dessert ya aina ya chocolate. Kwa hiyo leo basi tuko na pishi hili la dessert ya chocolate ambayo hii itaitwa moist chocolate dessert, na tutatayarisha dessert hii kwa mfumo wa vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nikusihi basi tuwe wote kwa muda huo wa nusu saa ujione mwenyewe dessert gani ambayo tuko nayo siku ya leo kupitia Mahanjumati. Naam, kama nilivyokuambia hapo mwanzoni kabisa, leo tunatayarisha moist chocolate dessert. Kwa hiyo mahitaji yake basi ni kama yafuatayo. Kwanza tutatayarisha cake, baada hapo tutatengeneza chocolate mousse ambayo tutaimwagia kwa juu, lakini pia tutaweka na strawberries. Kwa mahitaji ya kutayarishia hii keki ambayo ni chocolate moist cake, ni tutatumia unga wa ngano wa Azam Self Raising Flour. Huu ni unga maalum kabisa kwa ajili ya kutayarishia keki, na utofauti wa unga huu ni kwamba ndani yake tayari kumeshawekwa baking powder. Kwa kama unataka kupika kitu chochote ambacho kinahitaji baking powder, ni tunakushauri utumie unga huu ili basi upunguze matumizi ya baking powder, na badala yake utatumia moja kwa moja bila kuadd baking powder kabisa. Kisha utatumia sukari, kokoa, baking soda, vanilla pamoja na mayai, na mwisho utachanganyia kwa kuweka mafuta, maziwa na maji ya moto. Na kitu gani kinachofanya basi keki hii iwe moist ni kwamba tunachanganya vitu vyote vikavu, kisha mwishoni kabisa tunaweka maji ya moto. Kwa ile maji ya moto ukishaweka basi itayeyusha ile sukari na kufanya keki inakuwa inanata. Kwa hiyo hayo ndio mahitaji kwa ajili ya kutayarishia keki. Lakini kama nilivyokuambia tutatengeneza chocolate mousse ambayo tutaimwagia sasa juu ya keki. Na hiyo basi tutatumia maziwa, whipping cream pamoja na custard powder, lakini pia tutaweka na chocolate, na mwisho wa siku basi tutapanga strawberry kwa ajili ya decoration. Kwa kwanza basi ningekutajia vipimo maalum kabisa kwa ajili ya kutayarisha hii chocolate cake, na vipimo hivi basi ni very basic. Unaweza kupikia keki hii na ukaipamba kwa design yoyote. Kwa ukishajua basi basic ya kutengeneza hii keki ya chocolate, unaweza kuipika lakini ukaidecorate kwa namna yoyote. Leo tutaitumia kama dessert, lakini pia unaweza ukaitumia kutengenezea black forest cake, chocolate cake ambayo maybe juu yake unaweza kumwagia chocolate ganache, ama ukaweka whipping cream, ama ukaweka any sort of cream ambayo unapenda mwenyewe, unaweza ukaiweka ndani ya hii cake. Na vipimo vyake basi ni kwamba unga wa ngano tutaweka kiasi cha kikombe kimoja na robo tatu. Nikisema robo tatu ina maana robo robo ziwe tatu. Kisha tutaweka sukari nao kikombe kimoja na robo tatu, tatu ya nne. Lakini kokoa pia tutaweka robo tatu, yani tatu ya nne. Kisha baking soda tunaweka kijiko kimoja tu cha chai. Kama utatumia unga ambao hauna baking powder, basi unatakiwa uweke baking powder vijiko viwili vya chai, na mayai mawili tutaweka. Kisha tutaweka mafuta nusu kikombe, maziwa kikombe kimoja na maji ya moto kikombe kimoja. Kwenye haya maji ya moto basi unaweza ukayaweka kahawa kidogo ili kuongeza harufu nzuri katika cake. If not, unaweza ukaacha tu mayai hivyo hivyo kama yalivyo, lakini pia tutaweka vanilla kwa ajili ya flavor. Na kwa sababu hii ni chocolate cake, huwezi kuweka flavor nyingine zaidi ya vanilla. Kwa hiyo unatakiwa uweke vanilla ili upate harufu nzuri ya chocolate cake. Kwa hiyo tutaanza sasa kuchanganya. Kama nilivyokuambia tutatumia kiasi cha kikombe kimoja na robo tatu. Na jinsi utakavyoona ndani ya hii package yake ina double pack. Nikisema double pack ina maana ina mifuko miwili. Kuna mfuko wa nje na mfuko wa ndani. Maana ya kuweka mifuko miwili ina maana mfano umeshatumia huu unga alafu ukabaki kidogo. Since una baking powder ndani hautaki ukae wazi uingie hewa. Kwa hiyo ina maana utakachofanya Huu mfuko wa ndani utahakikisha umeufunga vizuri, kisha utahifadhi namna hii ili hewa isiingie ndani na ukaharibu nguvu ya hii unga. Utaweka kikombe kimoja na robo tatu. Self raising ni unga ambao ni mweupe sana, mlaini, lakini pia unafaa zaidi kwa kutengenezea vitu kama cake au biskuti na kitu chochote ambacho kinahitaji basi kuweka baking powder. Tutachanganya kwanza vitu vikavu vyote. Baking soda tutaweka kijiko kimoja tu cha chai. Na baada ya kuchanganya vitu vyote vikavu ambao ni unga ngano, sukari, kokoa na baking soda, tutaanza sasa kuchanganya. Okay, baada hapo sasa tutaanza kuweka vitu vya maji. Tutaanza kuweka mayai. Tutaweka vanilla 2 tablespoon. Mafuta ya kupikia, haya ni mafuta ya vegetable. Tutaweka nusu kikombe. Kama hautataka kutumia cooking oil, unaweza ukayeyusha siagi kisha ukapima nayo kiasi cha nusu kikombe. Tutaweka na maziwa kikombe kimoja. Baada hapo sasa tutaanza kuchanganya na maji tutaweka mwisho kabisa. Maji ya moto nayo ni kiasi cha kikombe kimoja, lakini ndani yake ili kupata harufu nzuri tutaweka na kahawa kijiko kimoja cha chai, kisha tutakoroga vizuri. Natakiwa mix vizuri taratibu ili sukari sasa ipate kuyeyuka.
Na unapoweka maji ya moto basi inavyoyeyusha ile sukari ndio inatengeneza ile moist sasa, yani ule mnato wa keki yenyewe. Mpaka hapa imeshakuwa iko tayari. Kwa tutamimina katika tin ambayo tutatumia hiyo hiyo kusevia hii dessert. Na kama labda unataka kutumia tin nyingine kusevia, basi make sure chini katika tray yako unaiweka baking paper ili keki yako wakati unaitoa isishike kwa chini, kwa sababu hii ni moist cake, inakuwa ni laini sana. Kama unatumia moja kwa moja tray ambayo utasevia, basi unaweza, haina haja sana kuweka baking paper. Na kama unataka kutumia hii recipe kutengenezea Black Forest kwa kipimo hichi, basi unatakiwa ubake katika tray mbili tofauti za same size na same shape, kwa sababu baada ya hapo utazisandwich pamoja. Ukiipika yote keki yote, yani mchanganyiko wote kwenye tin moja, haitaiva vizuri kwa ndani, lakini pia itapasuka kwa juu na kisha hautapata muonekano mzuri. Kwa hiyo tutaimimina katika tray, na pia hatutaiweka yote, tutaweka tu nusu, kwa sababu ikiwa inaiva itaendelea kupanda juu na bado kuna vitu vingine ambavyo tunataka ikae juu ya hii keki. Kwa kama unavyoiona hapa, size hii iko sawa. Tutaibake katika oven kwa muda wa dakika 25 na inatakiwa iwe katika moto wa 180 centigrade. Kwa tutawasha oven yetu kwa dakika 25, kisha tutaacha sasa hii keki iive. Na kwa sasa basi, mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi. Tukirejea keki yetu itakuwa iko tayari na nitakuonyesha sasa jinsi gani ya kutayarisha hiyo mousse ambayo tutaimwagia juu ya hii keki na kumalizia na dessert yetu hii, ambapo leo tunatayarisha moist chocolate dessert. Endelea kuwa nasi. Na mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati, baada ya kupata mapumziko mafupi na sasa tumerejea tena. Leo kupitia Mahanjumati basi tunatayarisha moist chocolate dessert. Na kabla tuenda break tayari tulishaweka keki yetu ndani ya oven. Kwa kukumbusha tu jinsi tulivyochanganya mchanganyiko wa hii cake ni kwamba tumechanganya unga wa ngano, sukari, kokoa, baking soda pamoja na mayai, vanilla, maziwa na mafuta. Na sasa basi iko kwenye oven inaendelea kuiva. Tutaanza kutayarisha mousse ambayo itakuwa ni ya chocolate, tutaimwagia ndani ya keki. Tutaweka maziwa kikombe kimoja. Na tutaacha yaendelee kupata moto. Wakati huo basi, huu ni unga wa custard. Tutauchanganya na maji. Kisha umeikoroga vizuri. Na kwenye maziwa basi, kabla hajaanza kuchemka, tutaweka kokoa. Tutaweka kokoa kijiko kimoja tu. Kijiko kimoja cha chakula.
Kisha tutakoroga. Tutaweka vanilla nusu kijiko cha chakula ama kijiko kimoja cha chai. Na ukiona maziwa basi yameanza kuchemka, tutaweka hii custard, lakini unatakiwa tena uikoroge. Kwa hapo utakuwa unakoroga mpaka utakapoona sasa imeanza kuwa nzito. Na kama unavyoona moto pia nimepunguza, nimeweka medium ili ichemke taratibu. Endelea kuikoroga. Kisha tutaweka sasa cream. Tutaweka chocolate. Hii ni cooking chocolate ambayo tumeikwangua. Chocolate utaweka kiasi ambacho unapendelea wewe mwenyewe. Kama unavyoiona iko tayari. Tutazima jiko na kuiacha. Tutatoa keki yetu katika oven sasa. Tutaitoboa kidogo ili tunapomimina huu mchanganyiko wa custard na cocoa ipate kuingia vizuri mpaka ndani. Na ni vizuri umimine wakati bado keki ya moto ili ipate kunyonya vizuri. Tutaweka maji ya moto kidogo pembeni kwenye kibakuli kama robo tu. Kisha tutaweka na kahawa na vanilla.
Na sukari kidogo kama kijiko kimoja cha chakula, kisha umeikoroga vizuri. Kisha tutanyunyuzia kwanza kwenye cake kabla ya kuweka ule mchanganyiko wa chocolate. Baada hapo sasa tutaanza kutayarisha strawberry. Baada ya hapo sasa juu unaweza ukapanga pia strawberries pamoja na chocolate chip. Ama pia unaweza kumwagia nuts za aina mbalimbali. Baada hapo tutanyunyuzia hizi chocolate chip na tutaziweka kati bado hii iko ya moto. Zitayeyuka taratibu na huu mvuke, lakini itabakisha hizi alama zake kama hivi zilivyo. Na kama unavyoona tumeshamaliza kukamilisha dessert yetu, lakini kwa sasa basi tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutakuonyesha jinsi gani tutakapokuwa tunaanza kuiserve. Endelea kuwa nasi.
Mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati, kama unavyoona dishi yetu imeshakamilika na leo tumetayarisha moist chocolate dessert. I hope umefuatilia vizuri kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ila kama ulikukuta kati, basi tafadhali tembelea page yetu ya Instagram ambayo ni ZainabIssa_Mahanjumati na YouTube channel yetu ambayo ni Mahanjumati Online. Ukifika huko basi utakikuta kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mpaka hapa sisi ndo tumefika mwisho kwa siku ya leo. Kama utakuwa na swali lolote, maoni ama ushauri, tafadhali wasiliana nasi kupitia namba ambayo unaona mbele ya luninga yako. Lakini pia kama ungependa kufuatilia vipindi vyetu vyote ambavyo vilishawahi kuruka kupitia Azam TV, tafadhali nenda katika page yetu ya Mahanjumati Online na utavikuta vipindi vyote ambavyo tayari vilishawahi kuruka. Pia Mahanjumati Mkali wa Jiko season 1 na season 2 utaikuta huko katika page yetu ya YouTube ambayo ni Mahanjumati Online. Mpaka hapa basi ndo tumefika mwisho wa kipindi hiki kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Zainab Issa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Mpaka wiki ijayo, nikutakie wiki njema. Bye bye.